Miongoni mwa klabu ambayo iko vizuri kweli kweli, inajizatiti kweli kweli katika suala zima la kuweza kufanya usajili ni klabu ya Simba ambayo misimu miwili imeweza kutoka patupu. Hivyo katika usajili wa tripu hii wanaangalia wachezaji wenye ubora, lakini pia tu sio ubora, pia na uzoefu. Hivyo basi tetesi zinaweza kueleza ya kwamba klabu ya Simba imeweza kusafiri moja kwa moja na kutua pale nchini Zambia katika klabu ya Power Dynamo, klabu ambayo mchezaji Kennedy Musonda ambaye anakipiga katika klabu ya Yanga aliweza kutokea. Hivyo Simba ameweza kufika hapo katika klabu hiyo kuweza kutaka saini ya mchezaji hatari kweli kweli katika klabu hiyo ya Power Dynamo ambaye anafahamika kwa jina la Andy Boyeli. Huyu ni raia kutoka pale nchini Kongo ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 21, lakini rekodi zake zinatisha kweli kweli. Ni mchezaji hatari, mchezaji ambaye ameweza kuonyesha kiwango bora kweli kweli, kwa sababu katika ligi kuu pale Zambia ameweza kuhusika katika mabao 20, kwa maana kwamba ameweza kupachika mabao 17, lakini pia kuweza kutoa pasi za magoli 3, hivyo ukijumlisha unapata mabao 20. Huyu ni mchezaji ambaye klabu ya Simba inamuinda kweli kweli, kwa sababu kwanza ni mchezaji mdogo, lakini pia analifahamu vizuri lango, unaweza ukamwita goal machine. Ni mtu ambaye analifahamu vyema lango. Hivyo klabu ya Simba imepeleka ofa katika klabu hiyo waweze kumsajili mchezaji huyu raia wa Kongo. Ikiwa Jean Baleke ataweza kusalia na mwamba huyu akajiunga na klabu ya Simba, pengine msimu ujao tukaona Simba wanafanya makubwa zaidi kulingana na ubora ambao anao mchezaji huyo. Hivyo basi, ukiwa ni mdau wa soka na kama ulishawahi kumfuatilia mchezaji huyu raia kutoka pale nchini Kongo ambaye anafahamika kwa jina la Andy Boyeli, basi niandikie mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Anafaa Msimbazi ama hafai? Niandikie hapo katika sehemu ya comment. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.